Simon Lucas Molel, mwenyekiti wa kijiji cha Kivululu. Tukio hili limetokea kwenye muda saa 3, nilipigiwa simu nikiwa pale nyumbani. Baada ya kupigiwa simu kwamba kuna mtu amesombwa na maji, kwanza walikuwa na doubt kwamba ni mtu wa kule Osupuko, lakini baadaye nikampigia askari wa kata. Baada ya askari wa kata nikamwambia kwamba tukutanie hapa Daraja Jipya, naye akafanya haraka tukakutana naye. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, kweli tuliona kwamba kuna mwili huko mtoni, umelala mtoni. Baadaye, baada ya kuona kwamba na viashiria kwamba ni mwili uliosombwa na maji, tukaagiza kwamba vijana washuke chini watoe mwili waulete juu. Umaarufu mzee Sambweti alionao ni mpasua vyungu vya asili. Tayari tulishakemea sana kazi hiyo aliyokuwa anafanya, lakini sasa kutokana na kwamba ni utashi wa mtu wenyewe tunaukemea, lakini baada ya kuwa anaendelea nayo kwa siri siri, kwa sababu habari ya vyungu, upasuaji wa vyungu ina taratibu zake, kwamba inahitajika kuwepo na kibali. Wazee wa ukoo wanatoa kibali, lakini kwa kupitia uongozi wao kule Maria.
Jina langu naitwa Sofia Lebahati, ni mwenyeji wa kitongoji cha Kivulu. Nimesikitisha sana kwa sababu baba alikuwa jana, nilikuwa naye muda wa saa 5, nikutana naye akiwa anapandisha kule juu, nikamsalimia vizuri. Ila saa 3 asubuhi nilisikitika sana kwa sababu nimewakuta watu wanalia, nikasema nini hiyo? Wakaambia kuna mtu amedumbukia huko mtoni. Kimbia kuangalia, wakasema ni mzee wa jirani. Ila tuliumia sana. Kwa kweli mimi nahusishwa kwa sababu nasema hivi, baba, hawa vijana na vijana pia waache kunywa pombe na kutembea wakati wa mvua inanyesha.